Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nichukue fursa hii kwa moyo wa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Spika. Naomba nirejee, namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika kwa kweli ametenda haki katika uamuzi wake kufuatia mwongozo wangu. Na ndugu waandishi wa habari, niwaeleze tu kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Spika, jukumu la mbunge yeyote ni kuishauri serikali. Na hiyo ndo kazi yetu kubwa ya kwanza. Na mimi nilikuwa natimiza wajibu wangu katika kuishauri serikali. Na nikaendelea mbele kueleza namna gani nilivyokuwa mkurugenzi wa jiji hapa Dodoma, niliweza kufanikiwa kwenye kupanga na kupima Dodoma. Na hiyo nilikuwa nataka angalau Wizara ya Ardhi ingeona kama ni mfano bora wa kuigwa. Lakini kwa bahati mbaya ndivyo hayo yalivyotokea. Lakini waandishi wa habari, niwaeleze tu kwa kifupi. Nilipata uteuzi wa kuwa mkurugenzi wa Dodoma mwaka 2016 mwezi wa 9 tarehe 14. Na nikahudumu wakati ule niliteuliwa kuwa mkurugenzi wa manispaa. Baadaye nikawa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Na hapa Dodoma kihistoria, jukumu la ardhi lilikuwa ni jukumu la taasisi ya serikali, mamlaka ilikuwa ikiitwa CDA. CDA ilifanya kazi hiyo kwa miaka 43 ya kupanga na kupima Dodoma. Lakini pia CDA kwa mujibu wa taratibu zao ilikuwa eneo lote la Dodoma ilikuwa liko chini ya CDA. Kwa hiyo hivyo wananchi hawakuweza kupata fidia wakati huo. Kwa hiyo upangaji na upimaji na maeneo yaliyopangwa ilikuwa wananchi hawapati fidia. Sasa wakati CDA imeondolewa, nitakumbuka mwezi Disemba, mwezi Mei iliondolewa, mwezi Disemba nikakabidhiwa majukumu kama mkurugenzi wa jiji kupanga na kupima Dodoma. Na pressure ilikuwa kubwa sana ya kuhamisha makao makuu kuja Dodoma. Kama nilivyoeleza huko hapo awali kwamba nilivyoitwa na kupewa maelekezo nikabidhi viwanja kwa watumishi wa umma ambao wamekuja Dodoma, hasa mahitaji ya ardhi yalikuwa makubwa sana. Niliamua kwenda ofisini na nikakaa na wataalamu wangu wanishauri namna bora ya kupima na kupanga. Wataalamu wangu walinishauri tunaweza kutumia wataalamu wetu na kupima, lakini mimi nikajiongeza nikasema kwa nini tusitumie pia sekta binafsi? Kwa hiyo niliona umuhimu wa sekta binafsi kwa sababu sekta binafsi ndio iliyoifanya Dodoma ipangwe. Labda niseme tu kwa dhati, Dodoma imepangwa kwa 100%. Kwa nini nasema 100%? Ndani ya muda wa miaka mitatu iliyopita nikiwa na hudumu kama mkurugenzi wa jiji, kwa sababu Dodoma ina mpango kabambe wa miaka 20, 2019 na 2039. Na ndio maana Dodoma katika miji mingi yote Tanzania utaona Dodoma ndio mji pekee ambao umepangwa kwa 100%. Na Dodoma tumeipima kwa asilimia zaidi ya 70. Na leo hii Dodoma unaweza kuona mwananchi anaweza akajenga eneo ambalo halijapimwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nachoweza kusema kwamba nilikuwa najaribu kueleza uzoefu ambao niliofanya nikiwa mkurugenzi wa jiji hapa Dodoma. Labda niulize tu jambo moja. Leo hii ndugu zangu, mnaona wote mnatambua jitihada za serikali. Labda nianze na jitihada za serikali kwenye sekta ya fedha. Leo hii utaona serikali inahamasisha benki zishushe riba. Zishushe riba kwenye sekta ya kilimo. Zishushe riba kwenye sekta ya nini? Ya kilimo. Sasa lakini pia serikali inahamasisha uwekezaji ndani ya nchi yetu. Sasa lakini bahati mbaya sasa unakuja kuona hata kwenye sekta ya kilimo leo hii tunaona jitihada pia ya Wizara ya Kilimo namna gani inataka kufanya kilimo kiwe kilimo cha biashara. Lakini leo hii benki wanakwenda wanafanya wanapunguza riba mpaka kwenda kwenye single digit 9%. Lakini mkulima wa Morogoro pale Mlimba mwenye eka 1000 hazimsaidii kwa sababu hana hati. Kwa hiyo unaona namna gani kuna kazi kubwa ya kufanya. Mkulima huyu hana hati, ana heka 100, ana heka 1000. Ili aende benki kukopesheka, hawezi kukopesheka kwa sababu hana hati miliki. Kwa hiyo ardhi yake haimsaidii mkulima. Sasa mimi kama mbunge nilikuwa ninaishauri serikali kwamba tunaweza kufanyaje tukaipima nchi yetu. Nilizungumza nchi yetu ina kilomita za mraba takriban 945,000 kilomita za mraba, na ni nchi kubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na imepangwa Kwa asilimia zisizozidi 30. Sasa nikawa nasema tukitumia mfano wa Dodoma kupima nchi hii, kwa kweli tutafanya kazi hii kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo nilikuwa natimiza wajibu wangu kama mbunge kushauri serikali. Sasa nilikuwa ninashauri kwa mfano nilikuwa nasema na hili niliseme tu kwa waandishi wa habari na Watanzania wanisikie kwamba ushauri wangu ulilenga kulitoa taifa letu lilipo kwenda mbali zaidi kwenye sekta ya ardhi. Leo hii ardhi ikipimwa, migogoro yote inakwisha, kwa sababu kila mmoja atakuwa na ardhi yake. Ardhi ikipimwa, mwananchi anakopesheka benki, ardhi inapanda thamani na inakuwa mtaji. Ardhi ikipimwa, na zoezi letu la anwani za makazi na postcode linakuwa rahisi zaidi. Ardhi ikipimwa, serikali inaongeza wigo wa kodi. Mathalani mpaka sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba watu wenye hati miliki nchini ni watu milioni 2. Na sisi tuna idadi ya tunakwenda inakadiriwa kuwa tuna idadi ya watu takriban milioni 60 sasa. Na tunakwenda kwenye sensa. Sasa nataka kusema nini? Fanya tu mfano ndugu waandishi wa habari. Watanzania wanaomiliki ardhi, Watanzania wenye makazi wala milioni 10 tu, milioni 10 wawe na hati miliki. Je, niulize swali dogo. Wigo wa kodi hautaongezeka? Maana tunaongeza walipa kodi milioni 10 katika wapiga kodi, walipa kodi tulionao kwenye sekta ya ardhi. Hiyo ndio ilikuwa mchango wangu na ndio jukumu langu la mbunge. Sasa hoja iliyotoka isitoshe kusema kwamba wakati wa uongozi wangu nilikuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, nilikuwa na njia mbili za upimaji na upangaji. Njia ya kwanza ilikuwa kutoa maeneo kwa wananchi kwa kulipa fidia. Kwa kulipa fidia. Hapo awali iliyokuwa mamlaka kama nilivyoeleza ilikuwa ilipi fidia. Na mimi nilivyoingia nikakabidhiwa migogoro milioni na migogoro takriban 12,000, migogoro 12,000. Na niliweza kuipunguza migogoro 12,000 mpaka 1,600 mpaka ninaondoka. 1,600 migogoro 12, 12,000 nilikabidhiwa na CDA wakati imeondolewa. Na wakati ninaondoka ukurugenzi wangu wa jiji, niliondoka nikiacha migogoro 1,600. Hiyo niliilisi kutoka mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu. Lakini kama haitoshi, ilifika mahala nilikuwa natoa hadi viwanja kwa wananchi wale wahanga. Na fidia nilizolipa kwa maeneo ambayo nimepima, Mtumba, maeneo ya Nara, maeneo ya Ihumwa, maeneo ya Kikombo. Hayo ndo nilipima sana kwa eneo kubwa. Na tulipa fidia bilioni 38 kutoka mapato ya ndani. Sasa sitaki kwenda mbali zaidi, nataka kusema ni kwamba mfumo niliotumia kwa mfumo bora, na laiti kama Wizara ya Ardhi ingenisikia na kufanyia kazi, Tanzania ingepimwa ndani ya miaka 3 yote. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kushirikisha sekta binafsi. Sekta binafsi ishirikishe, na sasa hivi naishukuru serikali inapeleka fedha kwenye Wizara ya Ardhi. Fedha hizi zinazoenda kwenye halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri waingie mikataba na makampuni ya upangaji na upimaji. Lakini pia serikali kwa maana Wizara ya Ardhi ijielekeze kwenye kuintegrate, yani kwenye kufungamanisha mfumo wa IRMIS. IRMIS ni mfumo wa kuhifadhi taarifa zote za ardhi. Integrated, ni inaitwa Integrated Land Management Information System. Dar es Salaam upo. Kwa hiyo ombi langu ambalo na mchango wangu kwamba Wizara ya Ardhi ingewezeshwa kuintegrate mfumo huu nchi nzima ili hati zitoke kwa wakati. Leo hii ukitaka kupata hati miliki, manake lazima awe yule typist achape hati moja na nyingine. Sasa katika hati takriban 400,000 unaweza kuona itachukua muda sana kupata kwa viwanja takriban 400,000 itachukua muda sana kupata hati hizo zote. Kwa hiyo mfumo wa IRMIS unamsaidia afisa ardhi kuweza kutoa hati miliki mpaka 300 kwa siku. Sasa mfumo huu unasaidia, ndio duniani wanautumia, na naishukuru serikali kwa sababu pale Dar es Salaam tayari upo. Kwa hiyo ikiwezeshwa Wizara ya Ardhi, mfumo huu ukawa ukafungamanishwa au ukaunganishwa nchi nzima, kila halmashauri ikawa na IRMIS. Manake nini? Manake ardhi ikipimwa, sekta binafsi inapima, na ikishapima sekta binafsi, viwanja vilivyopimwa, serikali iko tayari inatoa hati kwa wakati. Watanzania watapata hati wote ndani ya muda mfupi sana. Kwa Hiyo nilichokuwa nasema ni ushauri huo, na hii niwaambie tu kwa dhati, wananchi wanakopesheka, kilimo kitakuwa, maisha yatakuwa, na uchumi wa nchi utakuwa. Kwa hiyo nikawa na labda nieleze kwa ufupi IRMIS inafanyaje kazi. IRMIS, Integrated Land Management System, Information System. Afisa ardhi anapewa seva, anapewa na kompyuta, anapewa anapata mawasiliano na kamishna wa ardhi, anapata mawasiliano na msajili wa hati. Yeye kazi yake ni kuorodhesha majina ya watu wamiliki wa viwanja. Baada ya kuorodhesha majina, kinachofuata anahakiki kama hao watu wote wamelipa tozo mbalimbali za serikali. Akisha hakiki jambo hilo, anafanya mawasiliano kwa sababu anakuwa anatuma PDF kwenda kwa kamishna wa ardhi, ana approve kamishna wa ardhi, inakwenda kwa msajili, msajili anasema iko sawa, anarejeshewa afisa ardhi, yeye anabofya tu, printer inatoa hati. Huu ni mfumo wa kisasa na naishukuru serikali kwa kuanza pale Dar es Salaam. Sasa ungekuwa umeunganishwa nchi nzima, na nachotaka kusema ni kwamba tungepaa kwanza kwa kodi ya ardhi, wananchi ambao wanamiliki ardhi wangeweza kulipa kodi. Kwa mfano mathalani mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 6. Lakini ukiuliza ni wangapi wana hati miliki? Na kuna kodi mbalimbali kwenye za serikali, kuna tozo mbalimbali kwenye hati miliki. Kuna tozo ya mbele tunaita premium ambayo inalipwa mtu anapotaka kumilikishwa. Kuna tozo ya stamp duty 1% analipa wakati mtu anataka kumilikishwa. Kuna tozo 1% ya usajili wa hati. Kuna haya, hizi zote ni tozo. Na kuna kodi ya ardhi ambayo kila mwaka Mtanzania anayemiliki ardhi mwenye hati miliki analipa. Sasa huu ni utajiri wa nchi yetu ambao sasa mimi kama mbunge nashauri. Lakini kama haitoshi, unavyotaka kuhamisha umiliki wa ardhi, kama una hati miliki lazima ulipe capital gain tax. Capital gain tax ukishalipa ambayo ni 10%. Kwa hiyo maana kuna kodi nyingine ya serikali hapo. Kwa watu wote wenye ambao hawana hati miliki hawawezi kulipa hiyo kodi ya capital gain kwa sababu hawana umiliki. Sasa mimi nashauri serikali, tunaacha hela nyingi hapa, lakini pia Watanzania hawa wenye makazi, Watanzania wenye mashamba hayawasaidii kama hayana hati miliki. Kwa hiyo nilikuwa nina nia njema kwa serikali yangu, na kwa hakika ninyi ni mashahidi, mnaona dhamira Mheshimiwa Rais, mnaona jitihada za Mheshimiwa Rais. Anataka nchi yetu isonge mbele. Mheshimiwa Rais anataka mashinari zake zifanye kazi, zimsaidie. Sasa mbunge na shauri ilikuwa ni jambo la kupokea ushauri na kufanya kazi. Sasa hatimaye ndio haya iliyotokea, lakini nitoshe kusema tu kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Spika. Namshukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Ni spika wa viwango na ni spika kwa kweli anatutendea haki wa bunge. Ni spika ambayo kwa kweli sina la kusema zaidi ya kusema kwamba kwa siku ya leo mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mlimba, maana baada ya jambo hili wananchi wa Mlimba walisikitika sana kwa sababu lilipoteza heshima yangu, lakini pia wao pia kama wananchi. Lakini ndugu zangu, niwaeleze jambo la mwisho. Mchakato wa umilikishaji. Halmashauri ndio mamlaka za upangaji kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007. Sasa ili mtu apate hati miliki lazima kuwe na ramani ya mipango miji. Ramani ya mipango miji inasajiliwa na Wizara ya Ardhi. Naomba nirudie. Ramani ya mipango miji inasajiliwa na Wizara ya Ardhi. Mamlaka ya upangaji haiwezi kupanga kama Wizara ya Ardhi haijashirikishwa. Moja. Mbili, kuna ramani za upimaji. Ramani ya upimaji inasajiliwa na mkurugenzi wa ramani za upimaji pale Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo ndani ya nchi yetu hakuna halmashauri inaweza kupima na kupanga bila kushirikiana na Wizara ya Ardhi. Manake nikiwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, wakati napanga na kupima Dodoma, nilishirikiana na Wizara ya Ardhi. Nadhani naeleweka eh? Wakati naipanga Dodoma, nikiwa mkurugenzi wa jiji, nilishirikiana kikamilifu na Wizara ya Ardhi kupanga na kupima makao makuu ya nchi. Mtafahamu tumepanga na kupima mji wa serikali, nikafungua hadi barabara zile kilomita 42. Mtafahamu nililipa fidia eneo la jeshi bilioni 3.39 mapato ya ndani.
Nikiwa mkurugenzi wa jiji nitafahamu nimeongoza mapato jiji la Dodoma kwa miaka mfululizo mitatu. Mtakumbuka historia yangu kama mkurugenzi wa jiji. Sasa haya yote yanataka kupotezwa na kauli ya kunishushia heshima. Nani angeweza kukubali? Nani? Nilikuwa silali usiku, nafanya kazi ya nchi, kujenga nchi yangu kama kijana mzalendo wa Kitanzania. Lakini ndoto zangu siku moja nitafurahi kuona mawazo yangu yanakwenda kutendewa haki na serikali ili nchi yetu inufaike. Asante.